Wikendi kumetokea mambo mengi, na kati ya vitu vilivyoweza kutokea ni maeneo ya Plus 23 ambapo msanii wa Nigeria Burna Boy ameandika historia nyingine katika muziki wa kimataifa. Hii ni baada ya kuwa msanii wa kwanza barani Afrika kuongoza kwenye tamasha kubwa la wazi nchini New Zealand. Mshindi huyo wa tuzo ya Grammy alitumbuiza katika uwanja wa Gomedia jijini Auckland, na hii ni hatua ambayo imekuwa tukio muhimu katika muziki wa Afrobeat na hata katika majukwaa ya kitaifa. Hata hivyo, Burna Boy ameahidi kupeleka muziki wa Afrobeat kwenye kiwango cha juu zaidi, huku akisema kwamba mwaka ujao, mwaka wa 2026, atawashangaza wengi kwa kufanikisha mafanikio makubwa kwenye majukwaa makuu ya muziki duniani. Tukisalia Nigeria bado ni kwamba upo uwezekano mkubwa wa kolabo ya msanii Ayra Starr pamoja na Rema. Hii inakuja baada ya wawili hawa kuonekana kwenye location wakishoot video mpya. Wengi wamejiuliza kuna kolabo yoyote ya wawili hawa inakuja au ni project ya kawaida tu? Na ikumbuke kwamba wawili hao ni miongoni mwa wasanii ambao wana mashabiki wengi duniani, na huenda hii ikawa ni kolabo kubwa ya kufunga mwaka wa 2025. Lakini nataka nikuulize wewe shabiki wa hashtag ya leo. Je, hivi unahisi hii kolabo ya wawili hawa itateka masikio ya mashabiki wengi duniani?